Uliyefika masaa haya, endelea kutubu. Uliyefika hata asubuhi, muendelee kumwambia Bwana nisamehe, Yesu nisamehe, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Maovu mengi yaliyojaa katika dunia ni kwa ajili ya dhambi zetu wanadamu. Tulizaliwa katika damu chafu, tumezaliwa katika vizazi visivyompendeza Mungu. Tubu kwa roho na kweli, tubu kwa msamaha wa dhambi. Maandiko inasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali asifichaye atapata hukumu. Mwambie Bwana akaweze kutusamehea. Baba, tusamehe kanisa lako, sisi ni wanao, sisi ni kondoo za malisho yako. Hatuna Mungu mwingine, hatuna baba mwingine ila ni wewe Jehova. Tunarudi kwako, tunanyenyekea kwako Baba, tusamehe. Takatifu tusamehe. Yesu wa huruma, Yesu wa huruma, Yesu wa huruma, mtakatifu Baba, tuonee huruma. Tuko katika mwili wa damu na nyama, tunateswa mengi, tunahangaishwa mengi, tunarushwa huku na huku, tunateseka Bwana, tunahangaika Yesu. Baba, turehemu, tuko mbele zako pamoja na mtumishi wako na kanisa lako na kondoo zako, hata wengine wamepungukiwa Baba, tumegafilika. Turehemu kama kanisa lako, turehemu Bwana wa majeshi. Mungu, tuko kwako asubuhi ya leo. Dunia imejaa taharuki, dunia imepotea, dunia inayumba yumba.
Baba, tunakuja kwako.
Yes.
Kile walichotubeba wakilete mahali tuko, mahali walituseti. Yesu wa Nazareti mtakatifu, wachilia radi, wachilia radi, wachilia radi, panda yeye.
Panda yeye, panda yeye. Angalia huyo asianguke hapo kwa mawe.
We piga yeye, ua kabisa, ua hiyo majini, ua hiyo nyungu, hiyo mashetani, hiyo mapepo, ama debojiba, ama ajendi, nguo nyekundu, rangi nyekundu waliotumia.
Ua. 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 Ua.
Yesu pasua, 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 ua kabisa, pasua, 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 ua kabisa hiyo roho ya makaburini, ya mapangoni, hiyo nyungo, huyo mchawi wa kike, wa kiume, pasua kabisa, pasua, pasua.
Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua. Pasua sauti yako.
Hey, hey.
Pasua.
Sisikii sauti yako, mutina kabisa huyo binadamu aliyekuja hapa, pasua yeye na upanga, huwa yeye auawe.
Pasua sauti. Pasua. Pasua kwa imani. Pasua hiyo roho. Pasua hiyo jini. Pasua. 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 Pasua.
Twatabiri wauawe wote walioingia hapa, wakatakatwe, wachomwe.
Pasua. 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 Pasua.
Yesu choma, Yesu pasua, Yesu pasua, Yesu teketeza, pasua kabisa, pasua na panga, panga za moto, huwa kabisa hiyo uganga wao walikuwa wameweka, waliowekwa.
Pasua. Pasua hiyo jini. Pasua. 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 Amini kabisa. Nakandika. Napasuliwa. Pasua panga za moto.
Yesu pasua, Yesu pasua hiyo majini, huo uchawi, hiyo sarakasi, pasua kabisa.
Pasua. Yes. Pasua. Pasua.
Huyo mwanamke aliye na umri wa miaka na uchawi wake, sikusikii.
Pasua. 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 Pasua.
Hey.
Sauti. Pasua kwa sauti. Hiyo roho.
Pasua, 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 huwa kabisa hiyo jini iliyoletwa hapa ya mchawi, ya mwanamke, hiyo nyungu yake, hiyo nyungu yake, hiyo nyungu, huo uchawi, hiyo mtu huyo, ikiwa ni pasta, ikiwa ni pasta, ikiwa ni pasta, ikiwa ni uchawi, twende kabisa, rarua yeye, rarua yeye, rarua na upanga, hiyo miti shamba, hizo power, power za giza, power za kuzimu, zima kabisa, pasua kabisa.
So. Pasua. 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 Pasua uchawi. Pasua uchawi wa kuku. Pasua uchawi. Pasua. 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 Pasua hiyo uchawi. Pasua uchawi wa kuku. Pasua uchawi. Pasua uchawi. Pasua uchawi. Pasua uchawi. Pasua devil worshiper. Pasua ajenti wao. Pasua kuzimu. Pasua ajenti wao. Pasua devil worshiper.
Jinsi nilivyowasomea kitabu cha Mathayo 24 iliongea mambo makuu sana. Hii ardhi ni ya Mungu mwenyewe, ni ya Yesu Kristo. Ndio maana alikuwa anasema, amini amini nawaambia, halitasalia hapa Jiwe juu ya jiwe lingine ambalo halitaporomoshwa. Binadamu yoyote asiyejenga msingi wake ndani ya Yesu Kristo, yeye ni mpitaji. Yesu akikohoa kidogo basi hivyo nyumba zinamwagika. Yaani akijinyorosha tu akisema upepo unabeba watu manyumba. Akinyorosha tu miguu kidogo, watu manyumba yote inamwagika chini, kwa sababu hao waliojenga wasiomjua Yesu Kristo wamejenga juu ya Yesu Kristo. Naomba ukanisikilize kwa undani sana, kwa sababu usipotii sauti ya Yesu Kristo, kupumba macho na kufumbua, wewe utawachwa. Na mimi si mchawi wako tu, nimekutolea mate. Unajua mumezoea kuambiwa kutakuwa kutakuwa, lakini hamuoni. Kutakuwa kutakuwa, lakini hamuoni. Nataka nikwambie leo, wewe usiponisikiliza utakuja kusiaka meno na kupepeta meno. Nataka nikwambie, mimi hata binadamu anayetaka kuja kuniua, njoo uniue nipumzike. Yesu siachi. Yesu simwachi.
Amen.
Nasema Yesu simwachi, na sheria zake sitaenda kando nazo.
Amen.
Pale mji wa Israeli, huo mji hiyo inaitwa Holy Land. Inaitwa nini?
Holy land.
Mbona sisikii?
Holy land.
Na kwa sababu hii ni karne ya 2023, tukianzia miaka iliyokuwa na vita sehemu za Europe, Hitler aliua Wayahudi wengi sana, na Wayahudi wameuawa hata kule Amerika, wameuawa hata Middle East huko Turkey, wapi, Misri, Russia, kila kona waliuawa.
Yeah. Russia.
Watu walioko Israeli saa hii si Wayahudi, ni watu tu walikimbilia kujiita Wayahudi. Hiyo nchi ni Holy Land, but the people who is there ndio naona wanachotwa na maadhi kweki, wanachotwa na mvua, wanachotwa na mapigo makubwa, hawapati amani. Na wale wako huko wanajifanya ati ni Waisraeli, naye si Waisraeli, si Wayahudi. Hata huyo nyawa ni mzungu tu kutoka kwingine huko, yeye anakuja kujifanya ni mtu wa ni Myahudi. Angelikuwa Myahudi kamili hawezi ishi. Kuna kitu nimekuja kutambua, ile mbegu ya Mungu ilitawanywa ikaingia kwa mataifa yote, na nchi yao ikaingiwa na watu wengine, na hao ndio wanasema ni kwao. Ndio maana ukienda Israeli sanamu ndizo nyingi sana, wanauza hizo picha za Yesu ndizo zinawapatia utajiri. Mimi nataka uwe mtu wa kusikia mpendwa. Neno la Mungu ndilo tutafuata, hatufuati kinanyawa. Neno la Mungu ndilo tutafuata, ituconnect na highway ya kwenda mbinguni. Hebu tusikize neno la Mungu linasema nini.
Inua mikono yako juu, tusome Mathayo 23. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote Watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, Yesu alijua, akanena na watu wale wanaosikiza neno la Mungu, akawaambia watu hao Mafarisayo na Masadukayo wao walijifanya na wakajiingiza, walionekana wakijiingiza maneno wanaoongea, wanaongea maneno. Na Yesu akasema msifanye kama matendo yao. Sikizeni ile neno wanahubiri, lakini matendo yao msiyafuate, kwa sababu hawakuwa watu kamili.
Siyafuate.
Ilijulikana, hata Yesu alijua huko kutakuja watu ambao si wao, watageuza desturi na mila iliyoikuwa ndani ya Musa. Twende.
Sauti yako. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanapenda kujifanya ni wenyeji, lakini wako nje na jinsi Mungu anavyonena. Wako nje kabisa, wanawapandikisha tu mavitu. Ukisikia wakijiinua wanasema wao ni Waisraeli, lakini ni makabila zingine tu walitoka kwenye hawakujulikana na wakajiingiza huko. Ni wazungu wale, si Wayahudi, na wakaingia huko. Ndio maana wanamchukia Yesu. Wanamchukia kwa sababu hawajui maana yake. Lakini Yesu anawaangalia na kuwacheka akiwaona wakiwa makumbavu. Sema aliwaona wakiwa makumbavu.
Aliwaona wakiwa wapumbavu.
Jirani yangu, dada yangu, ndugu yangu, mbona usemi unasema kama uko na njaa?
Jirani yangu, dada yangu, ndugu yangu,
Usije ukaiga tabia kama hizo.
sije ukaiga tabia kama hizo.
Shika neno ile iko kwa Biblia,
Shika neno ile iko kwa Biblia,
itakuonyesha mahali Yesu Kristo yuko
itakuonyesha mahali Yesu Kristo yuko,
na mahali ufalme wa Mungu unakaa.
mahali ufalme wa Mungu unakaa.
Sema amen.
Amen. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao.
Watu hao hata wakati wanapoongea hawaongei mambo ya mbinguni, wanaongea mambo ya kuabudu miungu na sanamu. Ndivyo maana uliona Shadraka na Meshaki na Abednego walikataa kuabudu sanamu zao. Ndio naona hata Danieli alizuiliwa kuabudu Mungu aliyekuwa wa ukweli. Basi na wao walitaka wapanue mairizi yao itukuzwe, ikionekana iko na power. Yesu mwenye enzi, yeye ni neno, alikuweko na yuko na atakayekuja. Simama ndani ya neno na kutii neno la Mungu wa Israeli.
Amen.
Wachana na kusikiza tumutu tunaongea huku. Hebu fanya hivi, mwambie Mungu niepushe na hiyo. Binadamu asiniambie neno
Asiniambie neno
itakao nifanye nivunjike moyo,
takao nifanya nivunjike moyo,
nikose kusikiza neno lako lilio na uhai.
nikose kusikiliza neno lako lililo na uhai.
Wewe shetani ushindwe.
Wewe shetani ushindwe.
Mafarisayo wanajifanya wanamjua Mungu. Watu walio na mizigo mingi, mavitu, wanawatwika mizigo mingi. Anakuambia funga, na yeye afungi, anakula na shiba.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Nyakati za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana manabii wa uongo watakuja, na ndio hao. Hata wengine ni mnawaona tu, wale wanasema ukitaka shamba la mtu unanyunyizia hiyo maji unaichukua. Satani.
Robbery without violence.
Eh?
Hiyo ni robbery without violence.
Si ndio?
Huo ni wizi bila mabavu.
Yaani vifumba macho wameenda kuchukua, ndio wanahubiria watu naye. Bwana anasema msikaribie watu aina hiyo. Kaeni mbali nao, msikize neno la Mungu na mkatii ili mpate kubarikiwa. Ni wapi mnakosana na Mungu napo? Tunatakana tuangalie, twende.
Kwa mikono yako juu. Upenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabii.
Watu wengi wana mambo makubwa. Unaona pastor anabebwa, hata ketai Yesu asabata. Yesu asabata mwei. We pastor anabebwa ni mwanamke wa mtu kwa mgongo. Hata haendi kukalia kiti cha mbele, anapanda mgongo wa mwanamke wa mtu. Anabebwa, amekalia kiti na wamembeba kama mfalme.
Akanyangi chini.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ai. Wanangu, hao ni watu wamebeba ujinga na mchanganyiko. Mtu anachanganya Yesu na uganga. Sasa hii maji hii kweli surely, hii maji nawaombea. Yaani nikuje nipulizie Joseph hivi na anifuate kwangu akuwe mume wangu ama akuwe mke wangu. Kina chote kitai. Alisema hata ukitaka shamba ya mtu sema hii shamba ni langu na inakuwa ni yako. What is that?
Si imani hiyo.
Ja. Unajua mbingu imepata kufichua ile siri alikuwa ameficha. Imeletwa nje. Imeletwa? Hallelujah. Praise God. Sikilizeni neno lililoko ndani ya Biblia na muitii ili na nyinyi mpate kutolewa kwa vifungo aina mbalimbali. Twende.
Msiitwe rabii, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Unasikia? Yesu amekwambia usimtunuku mtu, unamuita rabii, kwa sababu mwalimu wako ni mmoja na ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Inua mikono yako sema, niokoe katika safari yangu duniani. Nishike mkono wangu wa kuume. Niokoe, niepushe na dunia.
Niepushe na dunia.
Amen.
Amen. Wala msimuite mtu baba duniani. Wala msimuite mtu baba duniani. Maana
Haya mambo naye ni ya maajabu. Hata kiongozi wa nchi anaitwa nani? Baba. Baba wa wapi? Na mnaambiwa
msimuite mtu baba.
Yeah. We.
Baba wa mkate nusu.
Yeah. Hapana, muite jina lake Laila. Muite tu Laila, usimuite baba, kwa sababu ukimuita baba umegongana na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Halo? Mungu atusaidie na tuwaombee, si kupenda kwao, tuwaombee ama eh?
Amen. Upofu.
Maandiko inasema wana macho lakini wana masikio lakini, kwa sababu sisi tumeokoka na kufanywa wanajeshi, Tutaenda kwao na mapanga na moto na kuzima hizo vitu viko ndani yao, hiyo mashetani iondoke ili wafunguliwe.
Wow. Amen.
Wangapi wanataka tuwaombee sana?
Amen.
Amen.
Maana Baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni, wala msiitwe viongozi wengi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Bwana anasema msiitwe viongozi, kwa maana kiongozi wetu ni yeye.
Wengi. Kristo.
Ndio naona mimi niko hapa ninaitwa mtumishi wenu. Naitwa tu mtumishi na nabii. Lakini yule aliye wa haki na kweli ni Bwana Jesus.
Jesus.
Kama sasa nimeona huyu mwimbaji Diamond. Niliomba siku nyingine nikamwambia Mungu, kama hata hii mtu okoa yeye, haingie kwa Yesu, wafuasi wake wote waokoke.
Amen.
Wapendwa, nimeshangaa Diamond amehubiri
Siku ya Pasaka.
siku ya Pasaka. Alikuwa na Rose Muhando, na ninamuombea sana Mungu amkamate na ampatie upako ili atangaze injili ya Yesu Kristo.
Aokoke. Aokoke. Amen.
Na milango ya kurudi nyuma Yesu funga.
Funga. Kwa Yesu kuna nafasi.
Mimi nikijua mtu, hata mimi si ati kile niko nacho kinanitoshea. Mimi sina wivu na neno la Mungu.
Kabisa.
Niko na kutaka kuona watu wakienda kwa Mungu.
Yes.
Nikiona mtu ni wa Mungu na anahubiri Yesu wa ukweli, hakuna unafiki ndani. Namuombea usiku na mchana. Yule atakayejitahidi na kung'ang'ana akitafuta uso wa Bwana atasaidika. Lakini atakayesikia yuko mdhaifu na mnyonge, basi utabaki hapo hapo. Kwa Yesu hakuna story. Kwa Yesu hakuna mbaiche, ni beba twende. Hakuna nipandike, ni beba twende.
Twende. Ole wenu waandishi na Mafarisayo. Sauti yako. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
Bwana akanena akasema, ole wenu Mafarisayo na waandishi mnaofungia watu wa Mungu kwenda mbinguni. Ni mtu yule asiyesikiza sauti ya Mungu, anasikiza sauti ya mtu, anamtolea maunabii, makumwambia na kutoa sijui nini, ati anakutoa wembe, sijui anakutoa machupa kwa mwili, sijui anakufanya nini, na wewe anakuonyesha na anakuambia kuja upande mbegu, kuja utoe uvunje madhabahu, kuja, na hata hajakufundisha maana ya kuvunja madhabahu ni kitu gani. Hata maombezi ya kufanya shetani aogope haipo. Nataka niwaambie, kisima tuna Mungu aliye na uweza na mamlaka.
Amen.
Angalia haya mapepo yalikuwa ndani ya mama huyu, yamepita hapa yakakuta yako katikati ya majeshi, ikabidi ilie, ipige kelele, ipigane, ikapata kushindwa.
Amen. Pe Yesu makofi mazuri, maana mmeona na macho yenu wenyewe. Glory to God.
Mahali ulikuwa umefungwa na minyororo umetoka.
Amen.
Na leo nakuambia na kutabiria cha ukweli, mahali ulizikwa, walikupeleka na chupa, walikupeleka na picha, walikusomea alibadiri, wakakusomea kunuti, wakakuita majina. Yesu atapita kwako, atapita.
Oh, asante Bwana. Pita Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nakwambia leo nitafika kwenu na Bwana Jesus.
Amen.
Na Yesu atakufungua mahali ulizikwa. Kama ni Nigeria, kama ni Tanzania, kama ni hapa Kenya, mahali popote waliokuzika, wakachukua picha yako, Wakachukua pesa yako, wakachukua boma yako, wakachukua mchanga, wakachukua nywele zako, wakachukua nguo yako. Hawana bahati. Leo ni leo.
Leo. Amen.
Umekuwa ukishangaa ukishika pesa siwezi kukaa. Sitakaa.
Amen. Inua mikono yako. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe. Naona mnaposoma pole pole.
Si ndio, si imegonga kwenyewe. Kwani unafikiria watarisifu vizuri? Si imegonga kule wanapatikana. Tumeingia kule kule ikulu yao.
Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake.
Tulipoamua kuja kanisani, tulikuja kwa Mungu wetu, ameketi kwa kiti cha enzi. Tumueleze, Baba, naumwa na kichwa, nataka kupona. Naumwa na mguu, nataka kupona. Nimeishiwa, nataka unipe. Sijajenga, nipe pesa nikajenge. Sijanunua landi, nipatie landi. Maisha yangu imekuwa ni kilio. Baba, niondolee kilio. Kwa sababu haketie kwenye kiti cha enzi ndio mwenye vyote.
Amen.
Na watu wanacheza na madhabahu na hekalu la Bwana, ndio mahali wanapeleka sarakasi. Unasikia Yesu akiwaita nini? Wakumbavu nyinyi.
This
Yaani anamaanisha akili zetu zimesakamana na ukumbavu. Unajua ukumbavu ni kitu no ndo mwe na ndia. Ila kuita mata. Hiyo ndio ukumbavu. Ama
ule huyo ni mjinga.
kumbavu ni nini? Si ni ujinga?
Ni mtu anajua ukweli na hautendi.
Yesu akawaambia, anawacheka. Na leo adui yako anachekwa. Adui yako anachekwa.
Amen.
Adui yako ataachilia ile kitu inakusumbua, ataiachilia.
Amen. Amen.
Ile kitu unasumbuka nayo, Yesu ataoperate. Yesu atapita ndani, atafanya maajabu.
Amen.
Wakaitwa nini? Makumbavu. Wapendwa, sisi tulio wadhaifu na wanyonge, hebu tukakue na urafiki na Mungu. Na tujipendekeze, tumupatie kile tuko nacho kwa roho safi.
Kweli.
Usianze kusema mimi napea mtumishi, wapea mtumishi anakula nini? Soma neno.
Soma nami. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili.
Satani, yaani Yesu anasikia uchungu. Wakati tunakuja kanisani, Na tunamtolea Mungu kitu kisicho na maana. Unapata mgeni, unaenda unanunua kuku ya 3,000. Unapata pesa, unatumia vile unataka, lakini unamsahau Mungu. Bwana unasikia anakuita wewe ni mkumbavu. Kwa hivyo hata tukikatakata wachawi, tukatakata waganga, kama wewe hutatoa vile Mungu anataka, basi kifungo chako kitabaki. Halo? Wangapi wananisikia? Hebu nione kwa mikono. Leo nitakutoa kaburini kule kwenu Mbara na hapa Mombasa. Yesu amenituma nikutoe kwa kaburi. Walichukua mali yako akakuweka kwa kaburi, utatolewa leo.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, kuna kitu huwa inakukata kwa tumbo kama wembe. Basi Mungu anafunua, anafunua mahali mlipelekwa, anafunua mahali mlipelekwa. Kuna hiyo inyonga ilienda kusikwa kwa kaburi na majina yako na picha. Bwana anaenda kutoa leo.
Amen.
Mali yenu na familia yenu, mali ilipelekwa, tunaenda, tunaenda. Inua mikono, sema Bwana tunaenda.
Bwana tunaenda.
Si utamuke.
Bwana tunaenda. Bwana tunaenda.
Hapo waliotuzika
Hapo waliotuzika
leo tutaenda,
leo tutaenda, na watatuondokea
na watatuondokea na watatupatia haki yetu
na watatupatia haki yetu
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen. Asante Bwana.
Yaani ulifanya urafiki na mwanamke akakupenda mpaka sukari, ukamwacha baada ya siku kidogo akakuchota hiyo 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 maji kali tamu, akaenda naye kwa mtu, ikasokotwa ikawekwa kwa kaburi. Hero akaenda kwao, wamshikashika, anakwambia twainuka, analala tena. Ataamuka lini? Unacheka? Si hivyo? Wanaroga. Na leo tunaendea uchawi wako mahali uliwekwa.
Amen.
Kama hujawahi kupendwa utapendwa. Kama hujawahi kuona mazuri Mungu akiyatenda kwako, leo itatendeka. Soma kitabu hicho.
Inua mikono yako juu, Ezekiel 37:12. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Wanadamu waliwaendea, wakawaroga, wakawazika ndani ya makaburi, wakachukua pesa yako, wakachukua nyumba yako, wakachukua akili zako, wakakukujia na usiku, wakakuchukua kimashetani, wakaenda na wewe ndani ya makaburi. Mbingu inasema siku ya leo hiyo makaburi iliyopakwa chokaa nyeupe, Bwana anaenda kuirarua, hataivunua, hataivunua.
Haleluya. Amen. Kwa jina la Yesu.
Nataka ukawe mtu wa kusikia. Ile neno ingine tulikuwa tunaomba imewaambia mumefanana na machokaa, yaani makaburi imepakwa nini?
Na makaburi Chokaa
Na ni kweli, kwa sababu ukichukua mafuta na sabuni na nguo umevua na mtumba, mtu akikuona atasema wewe mwanamke mzimati, ingia ndani.
kwa makaburi.
Maisha imekufa na ikaoza. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Hata ulali kila siku nadundwa na roho. Niende wapi? Kunifanye nini? Waomba, unaona maombi kama yaendi. Maombi yanaenda.
Amen.
Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba yangu wa mbinguni, wewe ni mfalme
Wewe ni mfalme
katikati ya wanadamu,
kati ya wanadamu, wewe unastahili.
wewe unastahili.
Basi tabiri, waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Haleluya! Bwana ameona kwa ajili ya mitundo yenu ndogo ndogo, tuvitu tu kidogo kidogo, kauongo kidogo, kausharati kidogo, kawizi kidogo, kachuki kidogo, ombea kidogo. Huto tuvitu tumefanya sisi tukawekwa kwa makaburi, lakini nje tunaonekana tuko sawa, lakini kumbe ndani tumejaa magogo na mifupa.
Sawa.
Lakini leo nimeambiwa nitabiri kwenu.
Tutoke kwa makaburi.
Nimeambiwa tokeni ndani ya makaburi, tokeni, tokeni. Yule anaelewa lugha hiyo, wacha nione kama kuna mtu anajua kuondoka kwa kaburi. Hey, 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 hey. Tokeni kwa makaburi, kimbia kabisa ukielekea kwa uwanja katikati. Toka kwa makaburi, toka kwa makaburi, toka kwa makaburi, toka kabisa, toka mahali ulipo kwa makaburi, toka kabisa, toka hiyo pahali uliwekwa. Hey, toka kabisa kwa makaburi, toka kabisa, tokeni, tokeni. Uneni kitu? Basi useme nimetoka
Toka. Nimetoka. Tamka kabisa. Mwambie Bwana umetoka kwa jina la Yesu. Ndani ya makaburi. Makaburi yaliyopakwa chokaa, yenye mifupa, mahali ulizikwa, mahali uliwekwa na watu waliokufa.
kwa familia yenu, kwa familia yenu, mahali mliwekwa mjini Mombasa, mahali pesa yako ilipelekwa, waliwazika.
Nimetoka. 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 Nimetoka.
Tokeni ndani, majina yako, ile nyota yako iliwekwa ndani ya kaburi.
Nimetoka. Mimi kabisa nimetoka. Nimetoka. Nimetoka.
Tokeni kabisa.
Nimetoka.
Sema nimetoka.
Nimetoka.
Sema na ujasiri mpaka yule alikuwa amekuka.
Nimetoka. Nimetoka. Sauti yako.
Situke.
Nimetoka.
Toka kabisa. Tamuka kabisa.
Nimetoka.
Mwambie kwa jina la Yesu, nimetoka.
Nimetoka. Nimetoka.
Nimetoka.
Nimetoka.
Nimetoka.
Nimetoka.
Wewe mbilisi, mbilisi wa mwanamke, mbilisi wa mwanaume, alikupeleka kwa kaburi, akakuweka kwa nyungu, umetoka.
Nimetoka. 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 Nimetoka.
Tamuka kabisa.
Nimetoka.
Ukianzisha kitu inakufa. Toka ndani. Ile madini imekuandama, ukikopa ulipi. Tamuka na ujasiri. Sauti zenu haziwi, hata siwasikii. Mwambie shetani asikie
Kabisa. Toka. Nimetoka. Kwa sauti. Kwa imani.
sauti yako. Mwambie kabisa.
Sauti yako. Shukuru. Shukuru, shukuru, shukuru. Pendo, umetolewa makaburini, umetolewa katika mizimu, umetolewa kwa mapango, umetolewa kwa mauti.
Inueni mikono juu kabisa mkishukuru.
Makaburi ndio nyumba za wazee wa zamani waliokufa, wanakaa huko. Walikuhesabu ukiwa mmoja wao, wanakuhesabia siku, lakini umetolewa. Mpe Mungu utukufu na ukaamini umetoka huko. Maana ndoto nyingi tunapata, ndoto nyingi ni mbaya. Watu wanaota na watu waliokufa wanakuwinda, wanakufuata. Waganga na wachawi hutumia makaburi. Bwana ametutoa huko.
Umetutendea mambo makubwa na mazuri na ya kupendeza.
Ndio Yesu.
Tulikuwa tunaonekana kama tumepakwa chokaa na kumbe ndani tunahangaika.
Ndio Bwana.
Tena ukatumana kabisa tutolewe katika makaburi.
Ndio Yesu.
Bwana, siku ya leo Baba tumetolewa.
Ndio Yesu.
Tumetolewa.
Umetolewa.
Nione kwa mikono.
Umetolewa.
Tumetolewa.
Umetolewa.
Tumetolewa.
Umetolewa.
Tumetolewa katika jina la Yesu.
Umetolewa. Jina la Yesu Kristo.
Kila aina ya spirit iliyotumwa kwetu ikawa ni nyungu, ni chupa, ni chochote, regesha, elekezea mwenyewe.
Chukua. Back to the sender. Huko vilitoka.
Regeshea mwenyewe.
Kwa mizimu yao, uganga wao.
Mwambie achukue. Mwambie achukue. Mwambie achukue hiyo nyungu ulikuwa unaleta kwa mtumishi, ulikuwa unamfanyia vituko.
Chukua. Chukua. Chukua.
Chukua hizo vituko vyako. Chukua hizo vitu vyako.
Chukua.
Chukua vitu vyako katika jina la Yesu Kristo.
Chukua mauti. Chukua maji. Jina la Yesu.
Sante kwa kuwa Baba umesikia na umetenda. Uhimidiwe na utukuzwe kwa kuwa ni Jehova. Baba, wekeni mikono yenu hivi. Umesikia Mungu akiteta kwa ajili ya dhabihu zenu, na ikawa amewaleta kwa mwangaza. Ni vizuri tuambiane ukweli ili mbadilishe desturi na mila ya matoleo yenu, na Mungu ataonekana, atawakomboa. Weka mikono yako wazi hivi, sema: Baba yangu, Baba yangu, ukweli nimekuwa nikikukosea, nimekuwa tu nikitoa kitu ambayo hata hakina maana, na mimi nakiri mbele zako kuanzia dakika hii, Baba nisamehe, nitatoa kwa ukarimu, nibariki, nami nitatoa, nitakuwa na kukumbuka kabla sijakumbuka mambo yangu.
Nitatoa kwa ukarimu. Bariki. Nami nitatoa. Nitakuwa na kukumbuka kabla sijakumbuka mambo yangu.
Bwana, karibu ndani ya nyumba yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya familia yangu.
Bwana, karibu ndani ya biashara yangu, ndani ya familia yangu.
Nimekuwa mgeni, nilikuwa nimezikwa ndani ya kaburi.
Kuwa mgeni, na nimezikwa
Umetumana Baba yangu ili nitolewe, na nimetolewa, na vile nimetolewa Baba yangu nasema ni asante. Nitakutolea kwa ukarimu na kwa furaha. Baba ni asante, Yesu ni asante, Takatifu ni asante, Mfalme wa amani ni asante, Mkombozi wetu ni asante, Bwana wa majeshi ni asante, Rabi ni asante, Falme ni asante, Jehova ni asante. Kuna vitu vingi Baba yetu naenda kuregesha. Baba turudishie, regesha, regesha, tutatoa, regesha kabisa, regesha maisha yako, kila kitu katika. Unganisha kanisa pamoja, unganisha tena, unganisha tena, unganisha tena, maisha yako, watoto wako, pesa yako, kile kilikuwa kimekupotea, kimeenda kaburini, unganishwa nacho, nyota yako, nyota yako, nyota yako, katika sema amen. Hori kainda basi, Jehova shuka na upanga, kamata wa pasua roho yake pia, pasua tena pia, pasua yeye pia, kamata yeye, mwinue, yuko wapi? Murushe mochari. Mochari ni wapi? Makadara.
huko zote, hata makaburi iko huko, kila kitu iko huko.
Kamata yeye, wachilia upanga pia, upanga mwingine pia, wangeungania wenyewe wachinjana. Sema amen. Nataka kamata yeye mahali popote ataenda, kamatwe. Kamata yeye, roho yake isimame. Kamata yeye, kamata yeye, kamata yeye, rusha mochari, chukua yeye mochari, muinue juu, mwambie wewe uliingia kwa compound ya kisima, ulikuwa umekuja nini? Waenda kaburini. Twende, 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 twende tumuzike. Muzike. Muzike hapo, muzike, muzike, muzike. Wewe ambao inami ni mtu aina gani wewe? Shikeni hao watu walikuwa hapa wote. Wauawe, wauawe ni mapolisi, wauawe na watu, wachomwe, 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 wapongwe na gari, wakongwe na gari, tunawalaani, wakongwe, wakongwe, wakongwe. Wape, tunapatia siku 7 kifo chao kianzia hapo, kikifanya maajabu akifuatana wote katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen. Haya, kamata kamata mcha huyo. Kamata huyo mwizi. Kamata yeye. Mahali tu ataenda kukusanyikia wakiwa wako hapo. Kamata. Kamata tena. Mtupie wananchi. Weka tayari. Waweke moto. Puh. Walipuke. Puh. Wakila chakula ya ile imeletwa na Mungu ameitengeneza. Wala na kutapika. Matumbo yao koroga. Koroga. Viungo vyao viishiwe na nguvu. Waishiwe na nguvu. Sema amen. Sema amen. Ya, tumemalizana nao. Sema amen. Inua mikono yako. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu, adui yoyote aliye kinyume na sisi, Yesu milango yake Yesu ponga. Security.
Weka security, weka security, weka security kwa kanisa, kwa nchi yote, shule.
Weka security kwa kanisa yote.
Toto, shuleni, barabara zote. Tunaelekea sikukuu wiki hii. Maneno vile nakuanga mnajua.
Sema amen.
Yesu akalinde watu wake.
Sema amen. Inua mikono yako, tamka damu ya Yesu, maji. Ile maji. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa ile maji. Kwa ile maji. Kwa ule mtoto miguu yake haiko vizuri. Yesu takasa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hiyo miguu itakasike. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Katika twende. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Twende.
Baba wetu wa mbinguni, jina lako ufalme wako na uje,
litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu
mbinguni. Utupe leo riziki yetu,
tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa kuwa
na ule mwovu, ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele na milele. Amen. Neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ushirika wa Roho Mtakatifu
na uwe pamoja nasi
sasa na hata milele na milele.
Amen. Twende. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Twende. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Inua mikono yako. Na Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme, wanao wako mahali hapa mtakatifu, na wafunika wingu la baraka.
Yes.
Aliye mgonjwa akapone, aliyefungwa akafunguliwe, aliyepoteza vitu vyake vikarudi, maisha iliyokuwa ngumu ikawa maisha ya raha, milango yao ikafunguke, wingu la baraka liandamane na wao, wache wakashuhudie matendo makuu ya ajabu.
Yes. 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 Yes.
Yesu wabariki wengi hapo atokapo akaitwa wabarikiwa.
Yes.
Natamka baraka usiku na mchana.
Yes.
Wache Yesu akashuhudie makuu ya ajabu.
Yes.
Milango ya mabaya tunaifunga katika jina la Yesu. Milango ya mabaya tunaifunga katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Baba tumesikia na umetenda. Asante Mungu wetu. Asante Mtakatifu. Ni kwa jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini.